Habari yako, vipi mambo? Sasa leo nakuja na mada mpya, mshauri wako, mwalimu wako Clemence Mwandambo. Nakuja na mada nzuri ambayo inahusu masuala ya ndoa. Nazungumzia sana ndoa kwa sababu ndio msingi wa taifa, ndio msingi wa jamii yoyote. Ukitaka kuwe na jamii nzuri, basi kuwe na ndoa nzuri. Na ukitaka kuwa na taifa zuri, basi kuwe na ndoa nzuri. Sasa ninachotaka kujadili siku ya leo, kati ya mwanamke na mwanaume, mtoto ni wa nani? Yaani nani mwenye mtoto hasa? Sijui wewe unafikiria, hebu tafakari, mtoto ni wa nani? Sasa kabla sijaendelea, ningependa kuomba usiache kusubscribe channel yetu LOLEZA TV. Usiache kusubscribe hapo. Utakuta eneo limeandikwa subscribe, bonyeza hapo. Na pia kuna kengele, bonyeza. Utapata vipindi vyetu mara kwa mara. Mtoto ni wa nani? Kati ya baba na mama au mwanamke na mwanaume, mtoto ni wa nani? Hebu jaribu kutafakari, nani mwenye halali ya kuwa na mtoto? Katika mazingira ya kawaida ya maisha tulionayo, mtoto ni wa mwanamke. Katika mazingira tulionayo, kuzaliwa na kukua kwa mtoto, mtoto ni wa mwanamke, kwa sababu ndiye anayezaa, ndiye anayenyonyesha, ndiye anayeshuhudia kukua kwa mtoto kwa macho yake, anamuogesha. Hasa kwa ndoa za sisi Waswahili, mwanamke ndiye anayeogesha, anambadili nguo, anafanya kila kitu, akijisaidia haja kubwa ndiye anayemsaidia na kadhalika. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, ndoa, yani mtoto ni wa mwanamke. Na mtoto ni mwanamke pia katika malezi, maneno, mtoto anarithi maneno ya mama yake mzazi, anarithi tabia ya mama yake mzazi, na anapata malezi, makuzi, kwa mfano kujifunza kuosha vyombo, kufua na kufanya shughuli mbalimbali. Kwa sisi wa Afrika, sielewi kwa wenzetu wazungu, anajifunza kwa mama. Lakini kwa asili ya mbegu ya uzazi, mtoto ni wa mwanaume. Nataka kuambia nini? Ni kwamba katika uzazi mwanaume ndio hutoa mbegu ya kike au ya kiume. Mbegu ile huungana na yai. Kwa hiyo asili ya uzazi yenyewe mtoto anatoka kwa mwanaume, ndiye anayekuja, wa kike au wa kiume. Chanzo kikuu ni mbegu. Unajua, angalia hata shamba. Shamba linapokea mbegu, iwe ya muhindi, iwe ya maharage, iwe ya nini. Lakini muhindi au maharage yanakulia kwenye ardhi. Kwa ardhi ni kama mama. Unaona? Ardhi ni kama mama. Mama ardhi ndio hushuhudia kukua kwa muhindi, kwa mbelewele kuanguka, majani kuanza kuota, hushuhudiwa juu ya ardhi. Lakini mkulima ndiye kadondosha mbegu, na mkulima ndio huweka mbolea. Yaani kwa mfano, baba hutunza mimba, humtunza mwanamke, humwangalia wakati wa ujauzito wake. Labda iwe ni mimba za barabarani hizo. Lakini nazo bado msingi ni baba, labda anachokosea ni kutunza tu hiyo mimba. Kwa asili ya mbegu ya uzazi, mkulima ndio mwenye mahindi, mkulima ndio mwenye maharage, sio udongo. Mkulima ndio anaweka mbolea, ndio asili. Kwa ndio mtazamaji, hata mke wake akiwa hospitalini wakati mwingine anajifungua, wengine tunakuwa mpaka vichaa, unasimama mlangoni unasubiri uambiwe ameshafanikiwa kujifungua, kazaa mtoto gani wa kike au wa kiume. Tunasubiri wanaume kwa hamu, naomba nasema Mungu nisaidie apatikane mtoto. Anapatikana, inakuwa ni furaha yangu baba. Namkumbatia mke wake, hongera kwa kuzaa mtoto, na kwa mke wangu hongera kwa kuzaa mtoto. Napakata mtoto wangu, ninafurahi. Sasa katika makuzi sasa, baada ya kukua, mtoto anapozaliwa anamuona mama, anampakata, anatazama uso wa mama wakati wa kunyonya. Hatazami uso wa baba kwa sababu baba hana ziwa.
Labda kama mtoto ananyonyeshwa maziwa fresh, unaweza kusema nijipendekeze siku moja na mimi nimnywesha nitazame usoni. Lakini mtoto anaponyonya anamtazama mama. Hiyo tunaita bond, anamtazama mama. Mtoto anabeba mgongoni na mama. Kwa hiyo katika kukua, katika mafundisho ya dini, mama ni msaidizi wa baba. Lakini ukweli mtoto anapokuwa anamuona baba msaidizi wa mama, ila mama ndio mwenye mtoto na ndio mlezi mkuu. Najaribu kukufundisha ujaribu kuangalia mtoto ni wa nani. Sasa pamoja na baba ndio mzizi, ndio mtunzaji, ndio mwangalizi wa ile familia, lakini anaonekana mtoto anamuona mama yake ndio mzazi kabisa. Sasa uhalali wa baba kwa mtoto unakuwaje? Nafikiri ndio swali. Ili mtoto aje kuona huyu baba anaitwa baba ndiye mzazi wangu, inakuwaje? Anayemfanya baba asimame katika thamani yake ya ubaba mbele ya mtoto wake ni mwanamke. Anaelewa? Mwanamke ndiye anayeonyesha. Mara nyingi anamwambia kampokee baba. Baba katoka kazini, kampokee baba. Baba naomba biskuti, kamwambie baba yako. Anafanya jambo, ambia baba atakuchapa. Kwa kuna maneno yale anayoongea mama ndio anomhalalisha baba. Baba atakuchapa, baba atachukia. Sio vizuri, usimuudhi baba. Mama, mimi kiatu kimechanika, msubiri baba yako arudi. Kwa hiyo pale ndipo mama humjenga baba. Na kwa misingi ya zamani alikotoka baba, labda ili watoto wafahamu hata ukoo wa baba yao, anayehalalisha kufahamika kwa ule ukoo ni baba mtu, ni mama mwenyewe. Kwamba ninyi baba zenu walitoka Songea mahali fulani, wa baba zenu walitoka Bukoba, babu yenu walimzika mahali fulani, huko kaburi lake liko mahali fulani. Na kwa hiyo watoto humsikiliza mama mara nyingi. Kwa mama akimappreciate mme wake, ndipo uhalali wa baba unapokuja kwa watoto. Mama akimkana moyoni mwake mme wake, utasikia maneno haya: mama suruali nawanunulia, lakini baba yenu hata achi hata hela hapa nyumbani. Mama mwambie baba anunulie kitu. Wewe baba yako mwenyewe yuko wapi? Baba yako unamuona hata sabuni analeta hapa nyumbani. Oh, babako unasema baba, mimi napata shida na kadhalika na kadhalika. Ndipo mtoto huanza kutengana na baba. Kwa hiyo anayehalalisha ubaba wa baba ni mama. Lakini mama akiukataa ubaba wa mtoto, ubaba wa mume wake kwa mtoto wake, basi ule ubaba unakosa thamani. Sasa swali, mtoto ni wa nani? Hebu tafakari, mtoto ni wa nani? Wa baba au wa mama? Kwa hiyo kwa asili ya kimaumbile halisi mtoto ni wa baba, kwa sababu ndio mtoa mbegu. Lakini katika mazingira ya malezi na makuzi na kadhalika, mtoto ni wa mama. Kwa ili baba apate mtoto, kuwe na ushirikiano mzuri kati ya hao wanandoa. Unanielewa sawa sawa? Na mimi huwa napenda kusema kwamba mwanaume ukikuta watoto wamepata sana mama yao, ujue ushapoteza watoto. Hao watoto sio wako. Na wakikua wakafanikiwa katika maisha, wakawa na mapesa na nini, mwanaume ataonekana kidampa ndani ya nyumba. Unanielewa? So mama ndio mwenye sauti, na mama huonewa huruma. Wanaume tunaonekana wababe na kadhalika. Mara nyingi sisi hatujui kulembalemba watoto. Ni hilo. Lakini wewe unaweza kuwa na jibu zaidi. Je, mtoto ni wa nani? Unaweza ukatoa maoni kwenye comment hapo chini, shusha comment, usiache kusubscribe. Asante sana. Mimi ni mshauri wako Mwalimu Clemence Mwandambo. Wish you all the best. Asante.
LOLEZA TV.